Ziara yangu ya leo ni ya kuja kuona shughuli zinavyoendelea. Tuna shughuli mbili, moja ya ujenzi, lakini mbili mafunzo yenyewe. Kwenye ujenzi nimepita, nimepata maelezo na wahandisi namna kazi inavyoendelea. Nimeona hata majengo ya kuanzia kuishi, ofisi inaanza kujengwa, darasa nalo linajengwa kwa bati. Nimeona mahanga, yeye alisema mabweni, lakini mahanga. Kila mimi nilipokuwa JKT maeneo ya kulala wanajeshi yanaitwa mahanga, si ndio? Kwa hiyo nimeona mahanga yetu, na hapa jirani tunayo haya mawili. Bwalo nimeliona liko wazi kabisa, lakini ndio mahali pa kupatia lishe, si ndio? Hayo ndio mambo ya kuanzia. Naiagiza Wizara ya Mambo ya Ndani. Hii ni Januari, tunaanza bunge kesho, maandalizi ya bunge la bajeti. Ujenzi wa hapa ni endelevu na unahitaji majengo mengi, si haya tu manne matano. Inahitaji Wizara ya Mambo ya Ndani ihakikishe katika mchakato huu wa kupanga matumizi ya fedha ndani ya wizara
Watenge na fedha ya kuja uhamiaji kwa ajili ya kuja kujenga kambi hii ili kazi hiyo iweze kufanyika. Hatutaweza kuwaacha peke yao waweze
makamanda kutenga fedha kutoka mifukoni mwao bila serikali kuweka mkono na nguvu zake, pamoja na ujenzi wa majengo mengine. Lakini swala la kuwa na kituo cha mafunzo ni muhimu zaidi. Unapokuwa na mtumishi anakuwa na mafunzoni, anapata ujuzi mpya na mbinu mpya za namna ya kukabiliana na matatizo yote yaliyopo kwenye jamii. Nataka niwaambie kwa nini tumeamua kuanzisha vituo vya mafunzo na hasa jeshi letu la mambo ya ndani la uhamiaji. Katika siku za hivi karibuni mkoani Tanga kumejitokeza na matukio ya wahamiaji haramu wanaoingia kwenye nchi yetu bila ya kufuata utaratibu. Pamoja na kwamba nchi zinazotuzunguka tuna mahusiano ya karibu sana na tunao uhuru wa yeyote kwenda popote, lakini tulisisitiza kwamba yeyote anayetamani kwenda nchi jirani, yeyote pamoja na urafiki, lazima afuate taratibu. Kutokana na kitendo hiki, tumeamua sasa kuimarisha makamanda wetu wanaofanya kazi kwenye mipaka hiyo. Tunajua wanakabiliana na mambo mengi, lengo waweze kuhimili kukabiliana na matatizo hayo. Wengine wanafichwa kwenye malori, mtahitaji kuinama kukagua malori, kwa hiyo mtakuwa muwe imara. Wengine wanatoroshwa kwenye viaisi kama wageni abiria wa kawaida, kumbe nao ni watoroshaji. Kwa hiyo malengo ya kuanzisha mafunzo haya kwenye jeshi la uhamiaji yanalenga kuwapa ukakamavu wa kuendelea kufanya kazi zenu masaa yote. Katika hili pia nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, mbali ya kwamba sasa ndio tunawaleta mafunzoni, lakini kazi mnayoifanya katika nchi hii ya kudhibiti waingiaji haramu nchini, kugundua mbinu zinazotumika na wahamiaji haramu, kwa kweli jeshi la uhamiaji mnastahili pongezi. Nitumie nafasi hii kuwaomba wenyeji wa eneo hili kuunga mkono jitihada hizi za serikali za ujenzi wa eneo hili. Eneo hili linahitaji usalama, na usalama huu tunategemea wao wanaozunguka kwanza kutuambia nini kinatakiwa kiingie huku, kinachotaka kwenda kuingia hapa. Lakini kwa mujibu wa kazi za makamanda hawa za kulinda, lakini pia kukagua kuwa mipaka yetu iko salama kwa kutoruhusu watu wengine kutoka nchi jirani kuingia, na Mkinga ni wilaya iliyoko mpakani, mchango wao ni kuhakikisha tunadokeza jeshi hili kwamba kuna viashiria 1, 2, 3, 4 vya uvunjifu wa sheria, ili umaana wa uwepo wa jeshi na kituo hiki hapa uweze kuwepo. Niko hapa leo kuona mwenendo, lakini pia kuhakikisha kwamba yale yanayopungua tunajaziliza, na miongoni mwa mapungufu ni ukosefu wa huduma muhimu kama vile maji, umeme, na inawezekana pia mengine yatajitokeza. Ahadi yangu kwenu, ahadi ya serikali kwenu, kwa mchango mnaotoa katika nchi hii, hatutawaacha wenyewe na michango yenu.
Tumeanza na umeme. Namshukuru sana meneja wa TANESCO wa wilaya na mkoa kwa kuhakikisha wanatafuta vyanzo vya haraka kuhakikisha wanaleta umeme hapa. Najua tumeleta wakandarasi wilaya zote kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini na kazi hiyo inaendelea, na inawezekana pia mkandarasi yule ratiba yake alikuwa maeneo mengine, labda Magamba huko, lakini kwa haraka, kwa kutambua kwamba hapa kuna makamanda wetu wanajiandaa kwa ukakamavu, wanahitaji kufanya mazoezi na usiku, basi wamebadilisha ratiba zao na kuleta umeme mara moja. Na kwa taarifa ambazo ninazipata za kwamba ndani ya siku 3 kuanzia leo umeme utawaka, nina imani kabisa kwamba meneja ambaye namuona mbele yangu atakamilisha kazi hiyo kwa haraka sana. Sasa nisiseme tu mwenyewe, naye apate kisemewa, tuhakikishie haya. Yuko nyuma wale maafisa wake. Haya, meneja apate kisemeo hapa, tuambie, arudie tena maelezo haya ili mimi nitakapoondoka isiwe ndio mwisho wa kazi.
Shukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tulivyoahidi kwamba ndani ya siku 3 kuanzia kesho, sio leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya siku 3 kuanzia kesho tutawasha umeme kwenye transformer, na baada ya hapo kama maandalizi ya majengo yetu yatakuwa yamekamilika, basi pia nako tutawasha, kwa sababu katika ukaguzi wetu wa awali tulibaini mapungufu kadhaa ya mkandarasi aliyefanya kazi katika majengo yetu, ikiwa ni pamoja na kutenganisha miundombinu ya umeme wa sola na ule unaotarajiwa wa TANESCO. Kwa tuliagiza tukatoa mapendekezo yetu kwamba mkandarasi arekebishe ili umeme wetu usiwe na mwingiliano na umeme wa sola. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kuna utaalamu pia nao lazima tuuzingatie, lakini muhimu ni kwamba umeme utakuwa umeshafika hapa. Sasa huku ndani na uwekaji wa nyaya za umeme huko zinazotakiwa na TANESCO, sasa katika siku 3 hizi kuwe kunafanyika hiyo kazi ili iende sambamba na uletaji wa umeme hapo kwenye transformer. Lakini muhimu zaidi ni taarifa ya kwamba umeme sasa unakuja hapa kwetu. Eneo la pili ni la maji. Maji yanahitajika sana, na kwenye kambi hili kwa kuwa ni kambi la mafunzo, maji yanahitajika zaidi. Mimi nimewahi kuwa jeshini. Askari aliyoko jeshini hana uhakika na maisha yake mpaka tu pale anapokwenda kulala labda. Walake popote unakuwa unatembea, naambia kamanda, funga mguu, geuka kulia, hai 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 hai, kwepa ndege, unaanguka chini, unaviringika, unaondoka pale umechafuka, lazima upate maji. Kwa hiyo shughuli ya kijeshi naijua. Kwa hapa maji ni muhimu. Mhandisi wa maji upo? Mhandisi wa maji, haya, njoo tuambie maji, tunataka maji. Makamanda umeona wale hapa, ile hoti hoti ile pale, ile dakika mbili washasweti. Sasa wanataka maji wale, tuambie
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Deusdedit Magoma, ni mkurugenzi wa ufundi kutoka Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, yani RUWASA. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kutoa taarifa kwamba tumepokea shilingi milioni 150 kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Ndani ya mwezi mmoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kambi hii itakuwa imepata maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tumeongea na Mheshimiwa mbunge, viko vijiji vya jirani lakini kuna sekondari. Wakati tunakamilisha zoezi hili la awamu ya kwanza kuleta kwenye kituo hiki, tutakuwa vile vile tunatafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijiji viwili pamoja na hizi shule na zenyewe zinapata maji katika muda mfupi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
kwa taarifa hiyo ya maji. Ni kweli maji lazima kuwe na miundombinu, ichimbwe, ilazwe mabomba, ilawe inunuliwe, ili mradi ameahidi ndani ya mwezi mmoja, na leo hii ni tarehe 22. Anaposema ndani ya mwezi mmoja, maana kabla tarehe 22 maji yatakuwa yamefika hapa. Pigeni makofi tena mhandisi. Mheshimiwa mbunge, Jambo lako limepata majibu upande wa maji, kwamba maji haya yatapelekwa pia kwenye vijiji jirani pamoja na ile shule ya sekondari. Kwenye umeme huko ndo hakuna shida kabisa, kwa sababu mkandarasi wetu wa REA ambaye pia yuko wilaya ya Mkinga na bado anasimamiwa na TANESCO anaendelea na kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote. Lakini pia serikali imefanya maboresho zaidi. Mwezi wa 9 mwaka jana ilishasaini mkataba wa kupanua wigo wa kupeleka umeme kwenye vitongoji pamoja na visiwani. Kwa hiyo swala umeme, Mheshimiwa Mbunge, jua ile orodha ambayo uliwahi kuniletea na niliwaambia wananchi kwamba umeletea orodha vijiji, tukaviweka umeme vilivyo tayari, vilivyobaki vyote na vyenyewe vitapata umeme. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Mbunge hatuna shida nalo.